Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo tena katika mitaa ya Kinondoni. Nimekuja huku kwa ajili ya kuangalia vipaji mbalimbali kuelekea fight inaitwa Night of the Champion, usiku wa mabingwa itakayofanyika Ubungo Plaza. Ebane, tarehe 26 mwezi huu Novemba, kulaleki kazikazi. Ebane, vitakapocheza siku hiyo vyuma haswa. Umeona, maana kuna kama vile Twaha Kiduku atakayecheza na bondia kutoka nchini Uganda. Vile vile kuna bondia mwingine anaitwa Jacob Maganga atakayecheza na bondia wa hapa hapa, Jacob Maganga kutoka Tanga atakayecheza na bondia wa hapa hapa anaitwa Jose Mwaigwisa. Ebane, huyu bondia kutoka kule mkoani Mbeya, lakini vile vile kwa sasa ni mkazi wa jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kinondoni hapa ndio nimekuja kuchungulia na kumcheki kupata maneno mawili matatu kutoka kwake kuelekea fight ya usiku wa mabingwa Night of the Champion tarehe 26 Ubungo Plaza. Si fight ya kuikosa, iko live kabisa kupitia Azam TV. Kama vipi, nunua kingamuzi, nunua kifurushi chako uweze kuangalia fight hii live kabisa kutoka Azam TV, au kama vipi, njoo Ubungo Plaza, tiketi zipo chwe kabisa. Hakikisha unapata tiketi yako mapema sana. Vile vile kutakuwa na mapambano mengi sana ya utangulizi ambayo ni makali sana kati ya mbondia wa Tanzania na mbondia wa nje ya Tanzania. Bane, hakikisha siku hiyo sio siku ya kuikosa. Hapa naenda kwa Joseph Mwaigwisa kuangalia maandalizi yake na ana kipi cha kutuambia kuelekea fight yake ya usiku wa mabingwa tarehe 26.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka sasa nipo salama, niko vizuri na kocha wangu Omari Pelege Dame, nimejiandaa vizuri, niko safi, sina maradhi aina yoyote, niko vizuri, sina changamoto yoyote ile ambayo inaweza kani affect mimi kwenye mchezo hiyo siku. Niko vizuri, niko timamu, niko fresh, niko safi yani. Wapinzani wangu mjiandae, au mpinzani wangu Jacob Maganga kutoka Tanga ujiandae, unakutana na Mwaigwisa hapa, mtoto kutoka Songwe kwa Silinde kule. Songwe kwa Silinde. Kwa hiyo napenda sana hiyo siku, Mungu atupe afya njema kama tulivyo sasa, tukutane hiyo siku, tuonyeshe mchezo mzuri, mashabiki wenyewe wataona nani kacheza vizuri, nani hajacheza vizuri, na imani kabisa ndani ya mchezo wa masumbwi. Mimi kiboko yenu nakuja Joseph Mwaigwisa kutoka jimu ya Omari Pelege Dame, nikiwa natokea Mchangani. Na imani kubwa sana. Nikwambia na imani ina maana kwamba naamini ninachofanya. Najiamini, najikubali, niko fiti, niko safi, time yote nafanya mazoezi, niko vizuri, yeye ni mzuri, kacheza na mabondia kibao wazuri, na mimi naye pia ni mzuri. Ila inakuja Joseph Mwaigwisa kutoka Mbeya au Songwe kwa Silinde, na imani nimefanya mazoezi vizuri na kocha wangu Omari Pelege Dame, nimejiandaa vizuri. Naye pia mpinzani namwombea kwa Mwenyezi Mungu awe vizuri, siku hiyo tuonyeshe mchezo mzuri. Mimi kiboko yenu nakuja kilo 72, kilo 69 mpaka 76. Kwa hiyo mtajichagulia nyie, mnakuja kupigana na mimi au mtatafuta ndizi. Na imani mimi sio ndizi, nataka niwakute wale wakali ambao wanajiita ni wakali. Sitaki ndizi, yaani bongo mimi sitaki ndizi, nataka wakali nije niwaonyeshe kwamba Mwaigwisa nakuja, kilo zetu nakuja, mjiandae. Kate attention kupitia hilo, Mwaigwisa anakuja. Alafu sio mnyonge, haogopi, akimbii, amwandafi bondia yoyote yule. Mjiandae. Unajua katika michezo yetu kuna changamoto. Nikikwambia changamoto, si binadamu. Nikikwambia binadamu inamaanisha naweza nikaumwa hata mimi leo. Umeona, naweza nikaumwa hata mimi leo au yeye kama hivyo alivyopata matatizo. Na imani mpinzani wangu amepata ajali ya pikipiki kwa madai yake. Kapata ajali ya pikipiki na huwezi kumforce mtu kwa kuwa kapata ajali. Ndio maana nimepewa Jacob Maganga. Katika hilo na option mbili, mimi yoyote nacheza naye. Kwa sababu yeye hayupo eti nishindwe kucheza mechi. Ndio maana mimi nikasema nacheza na yoyote Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Yaani mimi yoyote, kikubwa tu lenki yake hiyo inaniridhisha kucheza naye. Yoyote nacheza naye. Kikubwa tunaangalia lenki. Je, ananifaa kucheza naye? Sihitaji ndizi. Nikisema naangalia nachagua, simaanishi kwamba nachagua bondia kucheza naye. Simaanishi hivyo. Namaanisha lenki.
Bondia yote naongea mimi Joseph Maigwisa, mzaliwa kutoka Songwe. Mimi nacheza na bondia yoyote mwenye kilo zangu, kikubwa anilizishe mimi. Ana kiwango gani katika box lenki na yupo vipi katika box lenki. Nacheza naye sikimbii, siogopi wala siandafii. Wengine wanaweza kujiuliza kwa nini Jose hataki kucheza na fulani, kwa nini Jose hataki? Hapana, nina sababu ndio maana sichezi naye. Sio kwamba ni mkali, sio kwamba ni nini, hapana. Yoyote nacheza naye, kikubwa lenki iwe inanilizisha mimi. Uwezo ukataka kucheza na mimi afu lenki ndogo. Nitakiwa uwe na lenki ambayo inalizisha, nitacheza na wewe kivyo vyote, kwa bei yoyote, kwa saa yoyote, kwa muda wote unaotaka wewe. Mapromota, nipeni mechi, siogopi mechi, sikimbii mechi. Nipo na kocha wangu Omari Pelege Dame, najiandaa anytime nikabiliane na wanaojiita wakali hapa Dar es Salaam mpaka nje ya Dar es Salaam. Hivyo tu yani, sina mengi ya kusema, ila mjiandae kilo zangu. Kila siku napenda kuambia mjiandae, niko kwa ajili yenu. Joseph Maigwisa, nitafanya mazoezi kwa ajili yenu. Nahitaji challenge, challenge bado sijapata. Mashabiki zangu mkae makini kuniona nini nafanya bondia wenu, na imani kile kitu ambacho mmeniagiza nitakitekeleza na nitakifanya. Mashabiki wangu wa Mbeya, mashabiki wangu wa Songwe, nyumbani kwetu Songwe. Pia hii salamu ni kwa diwani wangu Silinde, kijana wake nafanya kazi, niko vizuri, niko safi. Mchangani kijana wenu naenda kufanya kazi, mnaniamini na mmenipa hii fursa na mmenikabidhi mioyo yenu kwamba naenda kufanya kazi nzuri, na imani tutafanya vizuri. Watu wa Mbeya, Songwe, nunueni vingamuzi, naenda kuifanya kazi. Hamtanunua vingamuzi bure, na hii naenda kuifanya kazi, hamtajutia kununua vingamuzi. Mjitahidi kununua vingamuzi, muone Joseph Maigwisa au kijana wenu Joseph Maigwisa kutoka Songwe na Watanzania kiujumla. Mimi sihitaji ndizi, nahitaji bondia mwenye challenge na imani itakuwa safi. Niko na kocha wangu Omari Pelege Dame. Oya, tunafanya kazi. Hii ni kazi kama kazi nyingine, sio usela wala sio nini, hii ni kazi. Mjiandae kilo zangu, nafanya mazoezi kwa hali na mali. Siogopi bondia, sikimbii, siandafii, mimi nakanyaga muda wote.
Mambo fresh. Mimi naitwa Omari Pelege aka Dame, ni kocha ngumi hapa Tanzania na ni kocha kimataifa pia. Bana, mimi ninachosema kwamba mpaka sasa hivi kuelekea katika pambano letu tarehe 26, sawa bwana, Boxing Day, nasema kwamba sisi tumeshamaliza kila kitu. Sasa hivi ni mazoezi tunafanya warm up, lakini kazi zote tushamaliza. Wapenzi wa boxing Mwananyamala, Mchangani Kisiwani, waje wamwangalie boxer wetu Joseph Maigwisa jinsi anavyofanya kazi. Naomba mkate tiketi kwa wingi mje, mlokuwa hamna tiketi mneni vingamuzi, mwende mkaangalie. Pia washabiki wake wa Mbeya wasikose kumwangalia Joseph Maigwisa hadi kule Mbeya hadi Songwe kote. Yaani mneni vingamuzi kwa wingi mje muone Joseph Maigwisa anafanya vitu. Ni hivyo tusema maneno mengi ya kuongea, naomba tu siku ifike ili waje muone Joseph Maigwisa anafanya kazi yake. Nimemaliza.
Vile vile ningependa kukumbusha kwamba na kuambia wakazi wa kule Bagamoyo kule kuna ukumbi unaitwa Tasuba. Ebane, kutakuwa na fight kali sana tarehe 25 siku ya Christmas kabisa. Pambano hiyo itakuwa ni kati ya bondia kutoka Morogoro Albano Clement. Ebane, bondia mmoja mkali sana, bondia mmoja mgumu katika bondia wabishi wa hapa Tanzania. Albano Clement tunaweza tukasema miongoni mwa bondia wabishi afu wakali wagumu. Bondia huyu atakayecheza na bondia Mohamed wa huko Bagamoyo kwa Sharifu ambaye anafahamika sana kwa jina la Robot. Ebane, bondia huyu fight hii itakuwa ni fight ya uzito wa kilo 66, ubingwa wa taifa, yani ubingwa wa TPBRC. Pambano hii itakuwa kali sana siku ya Christmas tarehe 25 katika ukumbi wa Tasuba. Tunawaomba wakazi wa vitongoji vya Bagamoyo na Dar es Salaam kiujumla mwende kuwapa support mabondia hawa, kuhakikisha kabisa kwamba fight yao wanaifanya vizuri sana, kuhakikisha kabisa kwamba mnawapa support, kuhakikisha kabisa mnajitokeza kwa wingi ili mabondia waweze kufanya vizuri na kuonyesha vipaji katika pambano hilo. Hakikisha unakuwepo ukumbi wa Tasuba Bagamoyo kati ya Mohamed Robot na Albano Clement. Albano Clement kutoka Morogoro. Ebane, siku hiyo zitapigwa ubingwa wa taifa TPBRC uzito kilo 66 kaskazi. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.